Okay, ndugu wananchi, leo nilikuwa na mkutano wa wananchi na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa barabara Mwinyi. Leo nilikuwa na kikao cha ulinzi na usalama katika mtaa wangu. Hivi siku za karibuni kulitokea kidogo na mambo sintofahamu swala zima la ulinzi na usalama, hivyo nikalazimika kuita huu ulinzi katika kuwafahamisha watu, na vile vile katika mtaa wangu ulinzi kidogo ulikuwa huko 75%, lakini leo nimekuja kwa wananchi mbele yao kuja kuwaeleza kwamba ulinzi umekaaje na kumtangaza kamanda mpya. Hivyo wananchi wangu wa barabara Mwinyi ni waombe wasiwe na wasiwasi katika swala zima la ulinzi na usalama. Tupo tayari sasa kupambana katika majambo yote ambayo yanaonekana yanahatarisha mali za watu. Na niwashukuru wananchi wangu katika namna moja namna nyingine wameweza kuniunga mkono katika kuhudhuria mkutano na kuchangia maono ambayo wao wanayaona. Niwaambie, barabara ya Mwinyi bila wizi inawezekana. Mimi niwaambie tu wananchi, ofisi yetu sisi iko wazi muda wote na time wote, wafike kwenye ofisi. Tuko tayari katika kushirikiana katika jambo lolote, liwe la kijamii, liwe jambo la ulinzi. Muda wowote, iwe usiku, iwe mchana, tupo tayari kushirikiana katika swala zima la ulinzi na usalama. Hasa ukizingatia mimi mwenyekiti, baada ya kupata kiapo hichi tarehe 29, kazi yangu ya kwanza ni swala zima la ulinzi na usalama. Mimi bado nasisitiza kwa kauli mbiu, barabara ya Mwinyi bila wizi inawezekana. Kwanza mimi nitake kuambia mdau wa kwanza kabisa wa ulinzi na usalama ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kwa vile rais wetu yeye ni mdau, sisi ni nani tusiwe wadau katika swala zima la ulinzi na usalama? Kwa hiyo la kwanza kabisa lazima nimpongeze mwenyekiti wetu wa chama, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha swala zima la ulinzi, na hili tumeliona baada ya kutuletea waratibu mpaka kata. Nimshukuru sana rais katika hilo. Bwana, mimi katika swala zima linaloelekea sasa hivi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye nina imani yeye amefanya jimbo hili likatwe alikiwa na sababu zake. Lakini mimi katika hili kuelekea katika chaguzi ya madiwani, katika kuelekea chaguzi ya mbunge, mimi nitamuunga mkono mbunge ambaye nitakuwa na uhakika huyu atakuja kuniletea maendeleo katika mtaa wangu. Halikadhalika atakuja kuibeba Kiburugwa. Unajua Kiburugwa sisi tuko nje sana ya maendeleo. Kwa hiyo mbunge atakayekuja, first priority awe na view ya kusema kwamba leo hii nataka nikaifanyie nini kata ya Kiburugwa. Mimi huyo nitampa kura yangu 100%. Lakini kwa sasa hivi imekuwa iko bado, nitakwenda kumwangalia ni nani ambaye atakayenifaa.
Mimi naitwa Morris Francis, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mbagala Kilungule. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati tulionao ni wakati ulioko mbele yetu ni wa uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na viongozi ambao wako tayari kumtumikia Mungu. Katika utumishi, nafasi za kuwa mbunge, kuwa diwani, hizo nazo ni maeneo ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wako tayari kwa ajili ya kutia nia katika maeneo mbalimbali, jambo la kwanza wawe tayari kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya watu ambao watawachagua. Na mambo wanayoweza kuwachagua, watu wanapochaguliwa, wanachaguliwa kwa sababu kila maeneo yana mahitaji, na yale mahitaji walio nayo ni lazima yatimizwe. Kwa hiyo wanatumwa na wananchi, na kama unatumwa na mwananchi ni lazima ujue kwamba unalo jukumu la kufanya kwa ajili ya watu wako. Kwa hiyo mimi ninatoa wito wangu kwa ajili ya wale wote ambao watachaguliwa kwenye maeneo mbalimbali. Wito wangu kwa wale watakaochaguliwa kwenye maeneo ya kuwa diwani, kuwa mbunge na mpaka vyeo vya juu hapo kuwa kama rais. Wito wetu ni kwamba ni nafasi zao wanazopewa na Mungu ili wawatumikie Watanzania. Watanzania wana matarajio makubwa sana. Kwa matarajio yao makubwa walionayo yanataka yatimizwe na yale ambayo wametumwa nao Watanzania.